Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.
Ni wasaa mzuri tena tunapata nafasi njema kabisa ya kupata taarifa juu ya vitu mbalimbali ambavyo vimekuwa vikiendelea hususan katika mazingira yanayotuzunguka. Naposema mazingira, hata katika mitandao ya kijamii bado ni mazingira ambayo yanatuzunguka. Maana ya mazingira ni kitu chochote ambacho kinamzunguka mwanadamu. Kwa hiyo zile taarifa ambazo unazipata kupitia mitandao ya kijamii bado ziko katika mazingira ambayo yanatuzunguka. Yes, kumekuwa na sakata ambalo limeendelea kwa takribani wiki zaidi ya 2 mpaka hivi sasa juu ya malalamiko kati ya wasanii pamoja na baadhi ya TV. Hawa wanasema hiki, lakini hawa wanasema hiki. Msanii leo ataamka akijisikia kuandika na lalamikia TV fulani atasema hivyo, lakini pia baadhi ya TV zimekuwa na malalamiko kwamba wasanii hawako active. Sasa siku ya leo tumekutana na hii hapa. Haya yote ni mwendelezo wa malalamishi ambayo yanakuwepo. Sasa kuna baadhi ya wadau ambao wanasapoti na wanakubali kile ambacho kinafanywa na baadhi ya TV. Moja kwa moja leo nimebahatika kupita katika ukurasa wa Instagram ya msanii anayetambulika kwa jina la K-Light ambaye anapenda kujiita Putin. Ameweza kuposti waraka mrefu sana, lakini ni kile ambacho ana comment kulingana na kile ambacho amekuwa kikiona kwa baadhi ya wasanii ambao wanafanya shughuli zao za muziki huko nchini USA. Nazungumzia African Diaspora ambao wanafanya muziki ambao wameupa jina la Afro East Flavor. Basi K-Light aliandika kitu ambacho kilikuwa kikisomeka hivi, nitakusomea. Nimeyaona malalamiko ya wasanii wengi wakizilalamikia TV zetu. Akaweka icon ya kushangaa, lakini icon tatu za kucheka zilifuata. Inachekesha sana, binadamu tuna kawaida ya kusahau. Acha niwakumbushe tu, kuna kipindi hizo TV mnazozilalamikia walikuwa wanatafuta wasanii na kuwaomba interview. Wasanii wetu walikuwa wanavimba sana, hadi kuna kipindi niliposti mimi mwenyewe nikisema, akaiweka pale Kaka Jabazi TV, Didas TV, lakini pia Ga Power TV. Pambaneni, tupo nyuma yenu. Ipo siku watu watawalipa kuwaomba muongelee, mwisho wa kunukuu. Sasa ushauri kwenu wasanii, tupende vya kwetu. TV za bongo mnalipia ili mpostiwe, na msipopostiwa amlalamiki. Akaweka alama ya kucheka, akaweka hashtag ya rudi nyumbani kumenoga. K-Light ya kuishia hapo. Katika posti nyingine aliendelea kwa kusema tangazo kwa TV zetu, akaandika Ga Power TV, Didas TV, akaziweka nyingi pale, Moze Public TV, na zingine zote ambazo sijazitagi. Pigeni kazi. Mkiona malalamiko yamezidi, mjue kazi yenu inaonekana. Ni muda wa wasanii kuwapongeza kwa kazi zenu mnazozifanya, sio muda wa kupokea malalamiko. Akaweka icon ya kushangaa tena na kucheka. Kwanza mna mioyo sana na mtafika mbinguni wote. Akacheka sana, sababu mnatumia muda wenu kuongelea wasanii ambao hata hawajali mnachokifanya na watoi sapoti yoyote. Kweli Mungu atawalipa. Na niwape tu mwaka mmoja mbele, mtakuwa wakubwa zaidi ya hapo. Akaweka alama ya kushukuru. Zile pesa wanazozipeleka Wasafi na kwa Mido Simba zitakuja kwenu, ni swala la muda tu. Bwana, iko ndicho alichoweza kukizungumza, au hilo ndilo jiwe ambalo ameweza kulidondosha msanii K-Light kulingana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea hivi sasa. Ukinzani umekuwa mkubwa, kuna ambao wanazipinga TV kwamba hazifanyi chochote, lakini K-Light ameamua kuchukua njia yake na kupongeza kile ambacho kimekuwa kikifanywa na baadhi ya TV. Nikupe fursa ya kutoa maoni yako kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii ikiwa ni Instagram au pale katika mtandao wa Twitter. Dondosha maoni yako pale juu ya kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Nikukumbushe tu kwamba hii ni High Rated Voice ya John Justin John Allet, moja kwa moja kutoka katika studio za Ga Power TV.
Subira na matarajio yako yalikuwa sahihi. Kaa tayari kuhabarika, kuelimika, lakini pia kuburudika. Unaangalia Ga Power TV. Ga Power TV.